Kwa upande wa mnyama Simba Sports Club yameshakamilika. Kila kitu kimeshakamilika. Tumefanya mazoezi hapa Dar es Salaam kwa zaidi ya wiki moja tangu tumecheza mchezo wetu wa mwisho na Mtibwa Sugar. Tumeingia kambini kwa ajili ya maandalizi na hii leo kabla ya safari tumefanya mazoezi ya mwisho, na kesho tarehe 8 tutafanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Liti. Kila kitu kimekamilika, tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Ni mchezo mgumu sana, ni mchezo mzito, lakini kama Simba tuko tayari kupigania alama tatu kwa ajili ya wanasimba na Simba Sports Club kwa ujumla.
Msemaji, baada ya mchezo huu tutarajie kuiona Simba ikirudi ya kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ya, inaweza ikarudi, lakini bado itakuwa mwenzetu ambaye anaongoza ligi na kiporo. Kufurahia kuongoza ligi mtu akiwa na kiporo inakuwa sio njema sana. Furaha ambayo tutakuwa nayo tutaipata wana Simba ni kupunguza ama kuondoa gap la points baina yetu na mtu ambaye anaongoza ligi. Kwa hiyo sisi kama Simba muhimu tunachokiangalia siku ya Jumatano dhidi ya Big Stars ni kushinda na kuchukua alama tatu pale Singida.
Ahmed, mbona unajihakikishia sana kuchukua alama tatu? Si unajua Singida.
Malengo ya mpambanaji yoyote huwa ni kushinda. Kushindwa huwa ni matokeo ambayo yanakuwa sio tegemewa. Sisi kama Simba hatuwezi kufunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda Singida tukiwa na malengo kwamba tunakwenda kufungwa ama kupoteza. Kama Simba tunakwenda tukiwa na lengo moja la kwenda kuchukua alama tatu. Japo kweli ni kwamba mechi ni ngumu sana. Singida kiuhalisia, kimakaratasi ni katimu kadogo mno, ni katimu kachanga mno. Hakana hata miezi mingapi tangu imeanzishwa. Lakini ukija kiuhalisia ni timu kubwa kwa sababu inaundwa na wachezaji wakubwa. Asilimia 80, asilimia 90 ya wachezaji wa Singida Big Stars ni wachezaji ambao wameshacheza ligi ya Tanzania kwa zaidi ya misimu mitatu, misimu minne. Ni wachezaji wakubwa wenye experience kubwa na very matured. Hao ndio wanaifanya mechi yetu ya Jumatano inakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi kama Simba tunakwenda kupigania alama tatu Singida, lakini ukweli tunaofahamu na tunaoambiwa na Simba kwamba ni moja kati ya mechi ngumu sana tunakwenda kucheza Jumatano.
Naomba kupata idadi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huu kwa wakiwa na matatizo ya majeruhi au jambo lolote lile.
Tunamkosa Augustine Okra ambaye ni majeraha pamoja na Nelson Okwa ambaye vile vile ni majeraha. Tangu tumemaliza mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar hawakuwa sehemu ya kikosi, wamekuja kujiunga na kikosi siku ya mwisho kwa maana ya jana na leo, na kwa kuwa hawana ile fitness basi tumeamua kuacha, lakini vile vile tunaendelea kuwakosa Israel Patrick Mwenda pamoja na Jimson Steven Mwanuke. Wengine waliosalia jumla ya wachezaji 24 tuko nao safarini kuelekea Singida.
Dhidi ya Singida ni mchezaji mgumu sana, ni mchezo mgumu sana. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Prediction yako kama msemaji.
Mchezo mzuri. Simba tunafahamu falsafa yetu ni boli itembee. Ngoma inaanzia kwa Aishi Manula, inahama kila upande kwa Shaba, kwa Kapombe, inakuja katikati kwa Inonga na Josh, moja mdogo mdogo mpaka tunakwenda kufunga goli. Kwa hiyo falsafa yetu ni boli tembee. Na uzuri Singida na wenyewe wana falsafa hiyo hiyo. Singida ni tofauti na timu nyingine za ile pupa au mchezaji mmoja amekimbia na mpaka mwisho kwenye kibendera. Singida ni watu ambao wanapasiana pasiana hivi, na wala Brazili wanafanya ile samba inakuwa nzuri. Kwa hiyo Jumatano nakwenda kushuhudia mafundi wa kandanda, na uzuri wana mwalimu mzuri sana Hans van der Pluijm, ni mwalimu ambaye ana falsafa za kisimba simba za boli itembee. Kwa hiyo Jumatano mimi niwaambie tu Watanzania milioni 61 wakae kwenye TV waone samba na boli ikiwa inatembea.
Nini unaambia mashabiki wa Simba sasa kuelekea mchezo?
Tukutane uwanja wa Liti Jumatano saa 10 jioni. Simba tuna balaa na kwenda kulifanya pale na kwenda kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu, na baada hapo tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza wimbi la ushindi dhidi ya Ihefu na Namungo Football Club.
Ahmed,
Ahmed, kuna baadhi ya nyota ambao wameshawahi kuitumikia Simba Sports Club. Nazungumzia Meddie Kagere lakini pamoja na Pascal Wawa. Kesho unaenda kukutana nao kwenye mchezo. Unazungumziaje?
Ni ngumu sana kukutana na watu ambao ulikuwa ukifanya nao kazi kwa nyakati tofauti. Umemtaja hapo Meddie Kagere na umemtaja na Pascal Wawa, lakini na kuongezea vile vile na Said Khamis Ndemla. Lakini ukitoa hao, Singida na wachezaji wengi wazuri sana wenye quality kubwa sana ambao wanaweza kukusumbua. Simba kwa miaka mitano tumeishi na Meddie Kagere, tulikuwa tukifurahia Meddie Kagere akiwadhuru watu wengine akiwa Simba. Safari hii tunakwenda kuonja Ladha ya kudhuliwa na Meddie Kagere. Tulikuwa tukifurahia Sultan Pascal Segewawa akiwazuia washambuliaji wa timu nyingine. Kesho kutwa na kwenda kumuona Sultan Pascal Segewawa akiwazuia washambuliaji wa Simba. Kwa hiyo ni kitu fulani kigumu sana. Saidi Hamisi Ndemla katikati pale anakwenda kufanya balaa kubwa. Kwa hiyo ni mechi nzuri, lakini niseme tu kwamba kama Simba tuko tayari. Tunafahamu Pascal Segewawa ishara yake kubwa ni salute, na Jumatano inshallah anakwenda kupiga salute ya Moses Phir Mwamba.
Ningependa kusikia kwa uchache kile ambacho kinafanyika kinafanywa na Simba Queens kwenye michuano ya Champions League Afrika kwa leo ya wanawake.
Simba Queens wanafanya balaa na Simba Queens wataua watu. Jumatano tarehe 9 hiyo hiyo wanacheza mechi ya nusu finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni mechi ngumu sana kwa Simba Queens, lakini kama Simba Queens tuko tayari na mechi hiyo. Kiujumla ni kwamba hatuwadai Simba Queens, malengo yameshafikiwa. Wakati wanaondoka hapa tuliitisha mkutano na waandishi wa habari na tukasema malengo yetu kama taasisi ni nusu fainali ya michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake, na kweli tayari wametinga nusu fainali. Kinachobaki ni bonus tu, kinachobaki ni wao wachezaji kupigania kuweka historia ya maisha yao na historia ya klabu ya Simba. Kwa sasa tunaitamani tena fainali. Kwa hiyo vijana wa Simba Queens wako tayari kwa ajili ya kuipigania Simba na kucheza fainali kwa mara ya kwanza, lakini kama taasisi vile vile tumezungumza na wachezaji ya kuambia kwamba mpaka hivi sasa hatuna deni na nyinyi, lakini bado na nafasi ya kuweka historia yenu binafsi na historia ya klabu kwa maana ya kutinga fainali. Ni mechi ngumu dhidi ya Mamelodi, lakini tuko tayari kupambana nao kwa sababu unapojipambanua kuwa timu kubwa lazima ucheze na wakubwa wenzio na uweze kupata matokeo. Mimi ni waombe wana Simba duniani kote, tuombee dua Simba Queens Jumatano waweze kutinga fainali. Inawezekana kwa ubora wa Simba Queens, hatuna mashaka nao.
Ahmed, tunaomba chochote kitakachotokea Singida usije ukala nyoya.
Siwezi kula nyoya.
Uchelewe kukimbia wewe.
Msemaji wa kafa na kulaje nyoya bana.